Kwanza timu yangu kwanza, timu ya Simba Sports Club, timu ya Kafu iko vizuri sana. Niliona vizuri na nilifurahia sana mchezo na uwepo wa wachezaji ambao kama klabu imewasajili. Kwa hiyo timu iko vizuri, nijisikia salama sana. Yaani sio kunikosha tu, zilinikosha vibaya mno. Tumefanya usajili mzuri kwa matakwa ya benchi la ufundi na hakika msimu huu watatupa matokeo mazuri. Kwanza kabisa wanasema kwanza ni kwa mchezaji ambaye nimeona pale mbele. Kwanza nimefurahi kurudi urejeo wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C, King wa Lusaka. Ulizani uliona watu walikuwa wanapata tabu. Wameokota sana meno watu. Mwamba wa Lusaka, Triple C, Chama, Clatous Chama. Kwanza nina uhakika kuwafunga 100% kwa sababu kwanza timu kama timu tuna wachezaji wazuri, wachezaji wamepata refreshment nzuri, wamefanya kambi nzuri pale mjini Egypt pale Misri. Kwa hiyo wachezaji wako kwenye morali, wachezaji wazuri, tumeona kina Okra, tumeona pale kina Habibu Kyombo, tumeona wachezaji wazuri, tumeona na yule mzungu mzungu yule, nadhani nimemuona Msebia hatari sana, mzee wa mavole yule. Kwanza kabisa nikutoe nili, unajua siku zote kwenye maisha kila kitu ambacho kuna situation ya msimu uliopita ilikuwa mbaya kwetu. Kama timu tulikubali kwamba hatuko vizuri, tukakaa chini tukatafuta namna ya kusolve tatizo. Tumefanya usajili mzuri, wachezaji wazuri, wenye CV nzuri, wenye hadhi nzuri ya kuchezea klabu ya Simba, klabu ya CAF. Kwa hiyo msimu huu tumeshafanya marekebisho ya makosa msimu uliopita. Kwa hiyo this time ni kwenda kuwachakaza. Nadhani umeona hata tamasha la Simba Day, mashabiki tumejitokeza kutoka sehemu mbalimbali za dunia, tumejaa uwanja. Maanake tumekubali kwamba kosi ni lenyewe na makosa yameweza kufanya. Kwa wale ambao tumesoma Cuba, tunasema yule mzungu, watu wakae wajiulize, yule ni mchezaji hatari sana, ni striker moja hatari sana, atawalaza na viatu sana. Mmeona physical fitness yake, mmeona nguvu, tumeona akili, tumeona dribbling, yule ana kila kitu. Kwa hiyo tarehe 13 kesho kutwa hiyo, watu wakae kwa kutulia, wawai uwanja wa Taifa, wa kwenye vibanda umiza, timu imekuja kutupa raha. Mzungu wetu mguuni yumo. Mzungu wetu ana shaka anavyo receive mpira, anavyopiga, tumeona anao mtu mzuri sana. Kwa hatuna shaka naye. Kocha wetu ambaye ni mzungu afu ni mpya. Kwanza kabisa amekuja na mentality ya kutengeneza kikosi. Kikosi amesema, umeona alimtaka yule fullback hatari, beki wa kuruka tiktaka mpaka zangani kutoka Sudani, amekuja pale Msimbazi ametulia. Tumemuona mechi ya juzi amecheza na ndugu yetu kutoka Kongo, au sio? Kwa hiyo kocha yuko vizuri na ndio maana mpaka sasa nasema timu ni nzuri kwa sababu kocha yupo. Kwa hiyo kocha anazungumziwa muda wote. Ninapomzungumzia mchezaji maana kocha yuko vizuri. Kwa kocha wetu yuko vizuri, hana shida, ameshatengeneza kikosi na kuanzia kesho kutwa tunaanza kuanza bato yetu ya vita msimu huu. Kwanza ninawapa pole mashabiki wa Yanga, ninawapa pole kwa sababu wanajua ambacho wataenda kukutana nacho Jumamosi. Hiyo kesho kutwa wanajua kabisa, wanajua kabisa, wanajua kabisa kwamba Jumamosi ni dozi nene. Wamejua kabisa dozi itakuwa ni nene. Kwa hiyo wewe wapole, wajue kwamba namna gani itakuwa vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba tunakwenda kuibuka kidedea, tunakwenda kutoa mpira burudani, na Dar es Salaam itazizima, Tanzania itazizima, Afrika Mashariki itazizima na Afrika kwa ujumla itazizima kwa pira zuri la Simba Sports Club.